Kwa kusema kweli, mimi mjumbe wa Kaloleni nimepinga mswada huu, si ati kwa sababu nimeupinga kwa sababu mimi ninatoka upinzani. Nimeupinga kwa hali halisi ilivyo sasa. Gharama ya maisha imepanda juu sana, ambapo yule mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu na vile gharama ya maisha ambavyo imepanda. Mathalan, ukiangalia sahihi bidhaa muhimu zimepanda, na serikali hii ilichaguliwa kwa misingi ya kwamba watateremsha gharama ya maisha, lakini sasa imekuwa ni kinyume, gharama ya maisha imepanda. Na wacha nikwambie ndugu yangu, vile hali ilivyo, gharama ilivyo kwa sasa, haiangalii ni nani yuko upinzani na nani yuko kwa serikali. Sote tunapata tabu hali ilivyo sasa. Ukiangalia kuongeza ushuru kwa bidhaa za mafuta, hiyo tayari inafanya bidhaa zote muhimu zinapanda. Ukiangalia unga utapanda, bei ya tikiti itapanda, bei ya umeme itapanda. Umeelewa? Sasa cha msingi hapa si kuongeza ushuru ili kuteremsha gharama za maisha, ni kuangalia njia mbadala, ni njia gani mwafaka ambayo inaweza kutumika gharama ya maisha ije chini bila kumwongezea mzigo yule mwananchi.
Na nimesikia mwenzangu akisema kuhusiana na masuala ya nyumba. Kwa hivyo nataka kusema hivi, mimi kama mbunge nakubaliwa nikiingia bunge nipewe 30 million. Na hii 30 million sio bure. Nalipa kila mwezi, mshahara wangu unakatwa ili niweze kupata hizo pesa ninunue nayo nyumba, na title deed sio mimi nakaa nayo, hati miliki inakaa na bunge. Miaka 5 ikisha, nikimaliza kulipa napewa. Same thing ndio tunasema kwa mwananchi. Mwananchi aingie kwa hiyo nyumba ya serikali ambayo inajengwa ya mawe, akae hapo ndani. Ile pesa angepatia landlord kama house rent, apatie serikali. Alafu baada ya miaka 5 nyumba ni yake. Tunaondoa mtu kwa vibanda, tunaondoa mtu kwa nyumba za matope ili awe na maisha. Tuache kuwa na ubinafsi sisi wabunge. Sisi tuko na pesa tunapewa kila term. Last term 30 million, this term 30 million. Tuko na zaidi ya nyumba kama 10 wabunge. Wengine wako na 5, wengine 20, wengine 1, wengine 2, wengine 3 kulingana na muda ambao umeingia. Kwa hivyo hii hatuangalii, tunajua tutajiumiza kwa sasa, lakini baada ya miaka 2 3 tutapumua na tutaanza kusema yenyewe tumetoka mbali na sasa tunaelekea pazuri. Kwa hivyo lazima tujinyime, lazima kila Mkenya alipe ushuru, lazima pesa zipatikane hapa ili tuweze kulipa deni ya taifa. Hatuwezi kuwa tunakopa, tuna ile tunapata tunawapatia, tunakopa, tutaishi hivyo, nchi itakuja uzwa hii. Kwa hivyo mimi naunga mkono na hii bill ya finance ni mzuri kwa mwananchi. Asante.
Mheshimiwa, swali la mwisho, kuna wakati ambapo kikao kilikuwa kinaendelea ulipopatiwa zamu ya wewe kuzungumza, tulikuona kuna jambo ambalo liliguzia na ukafukiwa sana na wenzako wakati ambapo ulikuwa unatoa hoja zako za haja ukitetea huu mswada wa mwaka 2023, mswada wa fedha. Labda huko ndani kulikuwaje? Ni kipi cha ambacho kiliwakasirisha hiki?
Kuna wabunge hawachangii katika maswala nyeti. Ni kazi yao ni kusumbua wengine wakizungumzia mambo mazuri. Kuna wabunge wako hapo ndani na hawajaizungumza mpaka kiama, hawatazungumza. Lakini kila mara unaposimama uzungumze jambo ambalo litafaidi Mkenya, kazi yake ni kupiga kelele. Na hili bunge ni bunge la kujadili na kutunga sheria. Mimi nizungumze niseme yangu ni kwa nini naunga mkono, usubiri nikae chini, mwingine asimame aseme kwa nini anapinga. Lakini kuna kasumba ya baadhi ya wabunge wako hapa, kazi yao ni kelele tu, lakini hutawahi wasikia wakiongea kuhusu mambo ya mwananchi. Kwa hivyo hiyo kelele tumezoea na ni kawaida ya bunge, lazima watu wapige kelele, wengine wazungumze, wengine wafanye hivi. Iko hivyo, dunia iko hivyo.
Na mtu atauliza inakuwaje kwamba upande wa upinzani wanavuta kwao na upande wa serikali ambao pia nao wanavuta kwao? Are you people reading from the same script?
As opposition?
Yes, and also the government. Because serikali inavuta kwao, upinzani unavuta kwao. Hakuna mtu ambaye wa upinzani amepigia huu mswada kura, kila mtu anavuta kwao.
Upinzani, generally the rights of our constitution gives the opposition to put government in check. So as opposition, first we are in our line of duty. Because number one, we are the voice of the people in this parliament. And number two, wachana na mambo ya sasa mapati na government na nini. Who are you representing? For example, mimi niko hapa sauti ya vijana. Nikiuliza vijana if 15% digital tax, do you support it? Wananiambia mheshimiwa hapana. So why would I come to bunge again and support the same bill? Because kijana ana kazi, gava itupatie kazi, Lakini ile kazi wamejitengenezea wao wenyewe, unakuja kuambia haya sasa tumefika, mtupatie ushuru. It's not fair. So it is not reading from the same script. We are independent minded with one agenda to represent the people.
Lakini serikali imesema kwamba huu mswada unatetea mama mboga, unatetea ule kijana wa bodaboda.
Soma hiyo mswada inatetea mama mboga mali.
Unajua nyinyi ndio wanasiasa, nyinyi ndio mko pale, nyinyi ndio mnamenyana na wao. Kuna vipengele 156. Labda wewe umepitia hivi vipengele. Kuna kipengele ambacho unaangalia labda kina dosari kidogo kinafaa kirekebishwe.
ID. Mama mboga is suffering because mama mboga mwenyewe hajui nyumba yake itakuwa wapi. Hii nyumba unaambiwa ni ya mama mboga, she doesn't know where her house will be. Hata akilipa hiyo ushuru 300 shillings atapata nyumba. You see, some things are not realistic. If we are to break this down in layman's language, mama mboga anauma nje, wananchi wanauma nje. The only people who are benefiting here are the people in government and especially the big fish. So for me, where I stand, it's a no, it's a no, it's a no. Na hakuna siku nitanyanyasa wananchi kuweka kura yangu hapo. I will not go down in history.
Kwa hivyo ushauangusha asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema. That is my stand. I have to stand with the people. And the people's interest comes first. I am a Muslim to start with. I cannot do injustices to the people because nikikufa leo nitaulizwa uliingia hiyo bunge ukatetea wananchi ama ulinyanyasa wananchi. Kidini, wachana na sasa siasa. Mimi kama Muislamu, hiyo ni kunyanyasa watu, siwezi. But if you talk of progress, if we are giving them roads, if we are giving them good schools, if we are giving them healthcare, sawa. NHIF is broke. Housing levy will be broke too. Na hakuna pesa na hakuna mashamba ya kupatia watu manyumba. So what are we talking about? Let the government explain to us where our houses will. For example, I am an MP. I have my mortgage. When I came to parliament, I was told this is your mortgage plan. I got the money as advance. Then they started charging my payslip. Is Mama Mboga being given the money in advance so that they charge it on her payslip? Hiyo hatuna shida. Sawa, because ni sisi tunarudisha pesa yenye tulichukua. Is that happening? Is that the plan for the housing levy? How are they going to be identified? You get my point? Simple layman language. Let them explain to us where the houses are. Sisi tunataka kuona nyumba. Azimio tulisema tutapatiana housing fund. The same plan, but hatukuwa tunapanga kunyanyasa watu. We were to come back to the people and ask them, how can we do this? But hatukupata serikali. So sisi hatuwezi pitisha hii.
What we are saying as Kenya Kwanza members of parliament is that we shall be able to pass this bill today, the finance bill. But we are not passing the bill because we are being forced by the executive. What we are saying is this house, our legislature is and must be independent. It must never be seen as if parliament is an arm of the executive. Parliament is an arm of government. And therefore, what we are saying, we shall pass the bill, yes, but we must be able to oversight the executive. The reason why we have parliament is parliament is there to check the excesses of the executive. What appears today is like this house is a rubber stamp, is a puppet of the executive, which is unfortunate. Even if we are Kenya Kwanza aligned members of parliament, we can never run away from the fact that we perform oversight duties. What we are saying is the excesses of the government must be checked in this house. And it's unfortunate because the way we are behaving as Kenya Kwanza members of parliament, we are behaving as puppets. Yes, the bill is good, but we must be able to oversight the excesses of the executive so that we do not, at the end of the day, betray the same people that elected us to be able to check the excesses of the county executive. So in brief, we are saying, as Kenya Kwanza members of parliament, we shall pass the bill. But we cannot also run away from our oversight function. Parliament is not an arm of the executive. Parliament is not a puppet of the executive. Parliament is not a rubber stamp of the executive. Parliament exists to check the excesses of the executive.
Siku ya Jumanne ndio itakuwa ni siku ya mwisho, siku ya Kiama, ambapo itakuwa inapigiwa kura kila kipengele ambacho kimewekwa katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 kujua kama mswada huu utapitishwa ama utakuwa unafeli. Kutoka katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi, nikiripotia Mo Radio, jina langu ni Ronny Reagan.
Mo Radio 88.2 FM. WeAreInCharge.